Msiba huu mzito kusema kweli imetugusa kama familia ya michezo na sisi kama Yanga kwa mfano, nazungumza kwa niaba kwa sababu Yanga viongozi wapo na wangeweza kuzungumza hili, lakini niseme kwamba alijitahidi sana kutaka kuinyanyua Yanga iwe katika mfumo wa kujitegemea ambavyo hivi sasa Yanga ndio inataka kufanya.
Tuona sisi kama watu wengine. Sisi kama jamii ya watu wenye ulemavu, kwa umoja wetu tutamkumbuka na kumwenzi Dr. Reginald Mengi. Hakika tarehe 2 ya mwezi Mei ya kila mwaka itakuwa ni siku ya sisi kutafakari na kuona namna ambavyo mchango wa Dr.
Nakumbuka kulikuwa kuna mgogoro kati ya Yanga asili na Yanga kampuni.
Mengi umekuwa na manufaa kwetu jamii ya watu wenye ulemavu.
Kwa hiyo akajaribu kuingilia kati na kutaka kutransform kutoka kwenye uendeshaji wa kizamani kuja wa kisasa.
Mwisho, tunamshukuru Mungu kwa maisha aliyoyaishi Dr.
Lakini alikutana na changamoto nyingi, matokeo yake akamkatisha tamaa, wakatokea watu wakaenda wakamtukana, kwa hiyo akawa amesusa.
Mengi yaliyogusa na kuleta furaha na amani kwenye maisha yetu watu wenye ulemavu.
Lakini kiukweli alikuwa ni mtu mwanamichezo, na mimi nakumbuka kwamba mwaka 2003 wakati mke wangu Betty Mkwasa anapata CNN Award South Africa kwenye kipindi cha ukimwi ni huu, nilialikwa na yeye alinipeleka, nikaenda kule.
Wito aliopewa na Mungu ameutimiza kwa kadri Mungu alivyomjalia. Hakika mtu huyu alikuwa ni zawadi tosha kwetu.
Kufika kule tukakaa tukapata muda mrefu sana kuzungumza, na akaniambia kwamba anakusudia kuanzisha timu ya mpira na akataka mimi nisimamie ile timu, na akaniambia kabisa nikifika hapa Tanzania niende pale kwenye ofisi za ITV niangalie kama na facilities za sehemu ambayo ipaki magari kama inafaa kwa ajili ya kutengeneza uwanja.
Vile vile, kwa kuwa natokea katika asasi za kiraia, watu katika asasi za kiraia pia wameniomba nifikishe pole kwa familia hii. Dr. Reginald Mengi alikuwa na mchango mkubwa katika jamii ya Watanzania. Tunawapa pole sana familia ya Dr. Reginald Mengi na Watanzania kwa ujumla.
Kwa hiyo nikakagua nikaona sawa, kwa hiyo nikamweleza, lakini sasa kwa sababu akaona kwamba pengine angeweza kutafuta ugomvi na watu wengine wa nani, basi akasitisha ile.
Tangulia baba na rafiki yetu, mshauri na mkombozi wa watu wenye ulemavu.
Lakini kusema kweli ni mtu wa michezo. Nakumbuka pia alikuwa mwaka sikumbuki vizuri, lakini alikuwa ni mwenyekiti wa saidia Taifa Stars ishinde, ikashinda mashindano nafikiri kama sikosei ilikuwa ni Nairobi, wakashinda Challenge Cup wakarudi hapa, na juzi juzi alikuwa kwenye Serengeti Boys.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu akupe pumziko jema, akulaze mahali pema peponi. Tangulia rafiki yetu watu wenye ulemavu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa ni mtu ambaye anajitoa sana katika masuala ya michezo.
Dakika kutoka SHIJAWATA.